Mimi nimelazimika kuweka kambi hapa nikishirikiana na wenzangu wa LATRA na askari wa mkoa wa Dodoma. Na alfajiri saa 12, saa 11 nilikuwa hapa. Nimepata nafasi ya kuongea na madereva wote, maagent na baadhi ya wamiliki wa mabasi. Tumelenga hapa kwa sababu hapa ndio katikati, au sio? Ukitoka Bukoba lazima ufanye nini? Upite hapa. Ukitoka Dar es Salaam unaenda Mwanza lazima utue stendi hapa. Nikiwa na maana kwamba ni nafasi ambayo tukawapata wengi, tukaweza kufikisha sasa message yetu kwetu na kupata nafasi ya kukumbushana mambo ya msingi ya kuzingatia barabarani. Lakini pia niwashukuru kwa kipindi cha mwaka jana. Kusema kweli, mwaka jana madereva mabasi mmefanya kazi nzuri. Lazima tujipongeze kwa sababu tumekuwa usiku tunaamkia Mbezi pale, tunaongea, tunaelekezana barabarani. Wako waliopata shida, walipata misukosuko, lakini lengo lilikuwa zuri kwamba tumalize mwaka salama, au sio? Na mlinihakikishia kwamba mzee, ikiwezekana tukiamua ajali zitafanya nini? Nakumbuka katika matukio kadhaa mliwahi kunihakikishia. Nirudie kusema mwaka jana mmefanya kazi nzuri sana. Ndio maana tumemaliza mwaka 2021 mliona salama kabisa bila matukio makubwa ya ajali, hususan za mabasi, ambapo ilishakuwa kawaida kwamba ikifika mwezi wa 12 sasa kila mtu ana hofu ya safari kwamba anaweza akasafiri ajali ikatokea. Lakini tumeweka historia ya kipekee tofauti na miaka mingine yote. Najua sisi tunasema, lakini watekelezaji ni nyinyi. Ndio maana nawashukuru. Sasa tunatakiwa kukumbuka kwamba kumbe hili jambo halikuwa la mwisho wa mwaka tu, au sio? Linatakiwa kuwa endelevu. Tunatakiwa yale tuliyofanya mazuri ya mwaka jana tuende nayo ili ajali zitoweke kabisa, ikiwezekana zisahaulike. Na inawezekana. Hasa nyinyi mkifanya nini? Kiamua. Ni mambo gani ambayo sasa tunadhani tuende nayo ili tusibadilishe upepo wetu. Nimestuka hii juzi hii ya Baraka Classic sikuipenda kwa sababu ilikuwa inaepukika. Nikaona ipo haja sasa ya tunapokutana hivi kwa makundi sehemu tofauti tofauti tukumbushane, au sio? Kazi yetu ni pamoja na kuwakumbusha. Kama ulilalala kidogo tunakukumbusha ili urudi kwenye nini? Kwenye mstari. Sasa mkichangiwa na matajiri wamiliki wa mabasi kuendelea kuendesha magari hata pale ambapo mtu umechoka. Mimi niwaambie, binadamu yote lazima afanye nini? Apumzike. Nikiwaangalia wote hapa madereva, vijana ni wachache, au sio? Wote ni watu wazima, lazima unahitaji kufanya nini wazee? Kupumzika. Hii kazi ngumu ya kukaa kwenye usukani umeangalia mbele masaa yote, lazima upumzike. Kwa hiyo jipe muda wa kupumzika kwa faida yako, faida ya abiria wako, lakini faida ya watumiaji wengine wa barabara. Tuache tamaa. Na natumia nafasi hii, imekuwa bahati nzuri naona waandishi wa habari wako hapa, kuwataka wamiliki wa mabasi kuacha kufikiria faida zaidi badala ya kufikiria usalama wa watu na mali zao. Wapange madereva wawili, na hao madereva wakae sehemu ambapo hawatachoka wote, wakae sehemu ambapo wote hawatakuwa wamechoka. Mmoja anakuwa na akili yake nzuri, anaendesha gari hajachoka, anafika mahala anampa mwingine, hasa kwenye magari yanayokwenda masafa marefu. Huwezi kutoka Dar es Salaam unakwenda Kigoma, dereva peke yako, umekomaa peke yako, au vipi shehe? Huwezi, utachoka tu, utafika Tabora utakuwa uoni.
Tunakumbushana leo, kazi yetu ni kukumbusha, lakini na kuchukua nini? Hatua. Mimi nimekumbusha na tayari nimeshaelekeza wakuu wa usalama barabarani wote wa mikoa na wilaya waanze kushughulika na watu wanaovunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Sasa hii sio ninyi tu, wote, lakini ninyi mtapewa kipaumbele zaidi cha kushughulikiwa, kwa sababu kusema kweli nyinyi mnabeba abiria wengi, lazima mpate kipaumbele. Hatutakuchekea unakimbiza gari mwendo kasi wa 95 km per hour, tukuchekee. Usitarajie kupata kicheko kutoka kwa polisi wa usalama barabarani. Naye msimamia mimi, utachukuliwa hatua kali. Sasa ili msichukuliwe hatua ambazo si nzuri, mimi nazidi kuwakumbusha marafiki zangu, hatua ambazo tunachukua huwa sio nzuri, lakini zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, sasa hivi mwezi huu watu wanalipa ada ya kwenda mashuleni, si ndio?
Kweli wengine bado tunadai.
Wengine bado tunadaiwa. Unapolipa faini 30,000 kwa sababu tu wewe unapenda mambio, yani itakuwa haingia akilini. Na ukikosea, ukienda mwendo kasi, kufanya wrong overtaking na makosa mengine, nimesema hatutakuacha. Sasa nimalizie, wale ambao tumeshawachukulia hatua za kufungiwa leseni kwa sababu ya makosa hayo, msije mkaendesha magari. Tumeanza kuchukua hatua sasa. Ukiendesha gari wakati umefungiwa leseni, wewe dereva, mmiliki wa nini, wa basi, wote mtaingia kwenye mkumbo, na tayari kuna wengine wameshaonja joto la jiwe tayari. Sasa ni vizuri kuingia ndani, kuchukuliwa hatua na bosi wako, sio nzuri. Naomba tuheshimu nini? Sheria. Mimi najua madereva tukiamua ajali zinaweza zikafanya nini? Zikaisha. Tuamue sasa ili tuendelee kutokuwa na ajali. Kule tunakoenda twende tukiwa tumebadilika. Usipobadilika utalazimishwa kubadilika. Bahati mbaya sisi tunafundisha, lakini pia tunasimamia utekelezaji wa nini? Wa sheria.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.